Roho itendayo dhambi. Mwana hatachukua uovu wa babaye, wala baba hatachukua uovu wa mwanaye. Endelea.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Mwenye haki atachukua na haki yake, na uovu atakuwa na muovu wake. Kwa hivyo hakuna kubebeana mzigo, kama ilivyosema Qur'ani, hakuna kubebeana mizigo, kila mmoja atakuwa responsible. Na ndio kaona Uislamu ukaeleza vizuri, mwanadamu anapozaliwa anakuwa ni msafi, hana mabalaa, hana matatizo, lakini anapofikia balegh, kitabu chake hufunguliwa, akawa sasa kila analolifanya la kheri au la shari linaandikwa katika kitabu chake, na siku ya Kiyama atawekwa katika mizani yake, aonekane yuko upande gani. Je, ule uhaki usawa umezidi ama uovu kuzidi? Ole wake, ole wake mtu ambaye uovu wake utamzidi. Mwenyezi Mungu atulinde na tuongoze katika njia iliyonyooka.
Amen, amen.
Hii au haya ndio mambo ambayo yanatakiwa watu wafahamu na watu waelewe.